Una maana gani kusema mambo yatakwenda kombo?
Kwa nini usinikaribishe ndani? Nikaribishe ndani basi tukaongee kwa kina. Mambo yataharibika.
Ninakukaribisha ndani, lakini nakuomba tafadhali, nisingependa haya mambo familia yafahamu. Karibu.
Mimi shujaa, shujaa, mimi shujaa, shujaa, mimi shujaa, shujaa, mimi shujaa, shujaa.
Devi. Devi. Devi, fungua mlango.
Umefuata nini kwangu?
Devi, nifuate nini kwako zaidi ya kutaka we mwenyewe hapa? Niruhusu niingie ndani basi.
Hebu ngoja kwanza. Lydia. Hivi unaniona mimi poyoyo, si ndio? Haujanipatia majibu ya maswali yangu baada ya kuwa umenikatia simu. Alafu unakuja hapa unaanza kuleta sura yako ya tabasamu hapa. Hivi uko serious kweli wewe?
Devi, na ndio maana niko hapa ili uniulize maswali yako yote vyovyote utakavyo, nami nikupe majibu yangu. Usiwe hivyo mpenzi wangu.
Wow. Ninakuwa hivi kwa sababu yako. Na hii ni baada ya kunikatia simu, ninaonyesha dhahiri kabisa hukuwa umejiandaa kwa ajili ya kunijibu. Sasa umejiandaa, unaamua kuja kunidanganya. Siko hivyo Lydia. Sasa ambacho naweza nikakwambia bila kunisumbua, ninaomba utoke na iwe mwanzo na mwisho kukanyaga kwangu Lydia.
Devi,
Nitakupiga kofi wewe. Naomba utoke.
Devi, kunifungia mlango sio suluhisho. Naomba tuongee.
Toka!
Devi, Devi, fungua mlango. Devi, usimfanyie hivyo. Devi, kule mawasiliano hayakuwa sawa. Devi, usinihukumu kwa kosa usilokuwa na uhakika nalo tafadhali. Nakuomba mpenzi wangu, naomba fungua mlango tuongee. Devi, fungua mlango. Devi, usinihukumu kwa makosa yasiyokuwa yangu. Devi, Devi, fungua mlango.
Vipi binti? Kuna tatizo lolote? Ongea na mimi. Mimi ni mama yake.
Shikamoo.
Marahaba. Hebu nieleze, kuna nini kimetokea? We Devi, fungua mlango, mimi ni mama yako.
Hodi. Hodi wenyewe.
Subiri, nafungua. Yes, Helen. Vipi, kuna tatizo?
Nadhani lipo. Na ndio maana nimekuja hapa tuongee kwa kina. Tuwe na kauli hii moja endapo mambo yataenda kombo.
Una maana gani kusema mambo yatakwenda kombo?
Kwa nini usinikaribishe ndani? Nikaribishe ndani basi tukaongee kwa kina. Mambo yataharibika.
Ninakukaribisha ndani, lakini nakuomba tafadhali, nisingependa haya mambo familia yafahamu. Karibu.
Wifi, karibu.
Asante. Habari za hapa?
Ni nzuri, habari za utokako?
Ah, kwema kabisa.
Mama Mary, mbona muda huu kuna tatizo?
Hapana wifi yangu, ni mambo ya kazi tu.
Wife, naomba faragha kidogo, na mambo ya kazi nataka kuzungumza.
Haina shida. Niendelee kuzungumza, mimi niko ndani naendelea na kazi zingine.
Ni Selen, nieleze kuna habari gani huko?
Kwa namna ambavyo Mary amenisimulia ujio wa wale watu, hili swala liko wazi kabisa na kuna kitu anachokitafuta.
Una maana gani sasa? Hebu nieleze vizuri kwa upana nikuelewe.
Dokta, kwa sababu wanasema wananitafuta mimi niwapeleke kwa mtu aliyefanya tukio kwenye hospitali ya kijiji miaka 28 iliyopita. Kwa lugha nyepesi na kutafuta wewe.
Nyaraka zenyewe ndo hizi hapa, na nina muda kweli sijazigusa.
Safi sana. Unajua, unapoona mambo yamekuwa magumu, unatafuta namna ya kuyalainisha.
Ni kweli, lakini mume wangu, kabla ya kufanya maamuzi tungekaa chini kwanza tukashauriana, kwa sababu nakumbuka pale nyuma uliwahi kusema kwamba hiyo shamba ni asset ya familia. Ukumbuke na sisi tayari tuna mtoto hapa. Sijui unakumbuka hiyo kauli?
Nafikiri kuna kitu utakuwa umesahau. Tulikubaliana, tukabadilisha maamuzi, tukasema shamba tuwaachie wenyewe, lakini haya tuyaache, tutaongea baadaye. Mbona hati yenyewe haimo?
Mimi toka umenipa sijawahi kugusa kabisa. Labda kumbuka vizuri, huenda ulishawahi kuihamisha. Hebu kumbuka vizuri.
Hapana, sikumbuki kama niliwahi kuihamisha,
Basi kama hukuihamisha basi hukuwahi kuileta.
lakini kumbuka umekiri wewe mwenyewe kwamba nilikukabidhi na ukaitunza.
Inawezekana tu kuileta. Sasa mimi nilihamisha lini? Sijawahi kugusa, maana toka umeleta hizi nyaraka niliweka humo humo. Sijawahi kugusa kabisa. Angalia tu vizuri. Sio hii hapa.
Sio bwana.
Habari za muda huu babangu.
Michael, umekuja kunijua kwamba mimi ni baba yako, umekuja kwa mambo mengine.
Nimekuja kwako babangu. Unaposema mambo mengine unamaanisha nini?
Nimeingia ndani nimekuta umetandikia kitanda. Nani kuambia kwamba ninahitaji msaada wa kutandikiwa kitanda?
Samahani mzee wangu kama nimekukwaza, lakini nimefanya hivyo kwa sababu mimi ni mwanao na nimefanya tu kama sehemu ya kukusaidia.
Mwenye haki ya kufanya hivyo ni mke wangu ambaye ni mama yako, hayupo. Iwe mwanzo na mwisho. Nani kuambia kwamba ninahitaji msaada?
Sawa.
Yaani sikutegemea kabisa haya mambo yangeweza kufikia hatua hii. Sijui nifanyeje wakati sikuwa nimejiandaa kwa hili.
Vipi Lydia? Mbona hivyo? Lydia, nimekuuliza mbona hivyo?
Haikuhusu, na nimesha kuweka wazi, sihitaji unifuatilie.
Unaonekana uko sawa. Vipi, umegombana na mpenzi wako?
Nimesha kuambia haikuhusu. Nikikujibu itakusaidia nini wakati wewe ndo chanzo?
Sitaki kujua kama upendi kuweka wazi, lakini angalia eneo hili sio salama. Nisingependa niondoke nikuache hapa. Tafadhali sana. Najua upendi nikufuatilie, na usizani kwamba nimekufuatilia kwa nyuma. Imekuwa kama bahati mimi kupita mitaa hii. Nisingependa niondoke nikuache hapa alafu ukutwe na balaa. Tafadhali ingia kwenye gari nikupeleke nyumbani. Naomba ingie kwenye gari nikupeleke nyumbani Lydia. Please. Please. Please.
Unayemwamini leo ndo adui mkubwa wa kesho. Oh. Unayemweka kwa moyo ndo huyo anayekupa mateso. Oh.
Lydia, una hakika kabisa hutaki kuongea kuhusu kilichotokea? Najisikia vibaya kukuacha katika hali hii. Hebu subiri kidogo. Nitajisikia vibaya ukiondoka katika hali hiyo, alafu sijafanya chochote kukusaidia.
Hivi wewe ni shetani ama ni kitu gani? Hukumbuki kabisa kuwa yote haya wewe ndiye sababu, alafu bado unataka nikae nikusikilize? I see.
Najua nimekukosea na haya yote ni kwa sababu yangu. Ndio maana nashindwa kujisikia vyema kukuacha uondoke katika hali hii bila kusaidia chochote.
Ulichokuwa unakitaka umeshakipata. Umeniondolea furaha yangu niliyokuwa nayo katika maisha yangu. Tosheka kwa hilo. Sasa nenda kafanye sherehe, sherekea, ila sihitaji kukuona tena kwenye maisha yangu.
Lydia, hebu jaribu kutuliza nafsi yako.
Urudi katika hisia zako za utu na usikilize. Sina na wala sijawahi kuwa na nia mbaya na wewe.
Unadhani rahisi hivyo?
Yaani mbona jambo hili limenichanganya namna hii? Hii hati imepotelea wapi?
Inawezekana ulihamisha mume wangu. Kumbuka ni miaka mingi sana imepita. Alafu pia kwa kweli sikupenda kabisa ukanunue shamba katika kile kijiji. Ila wewe tu ukujua.
Ni kweli, lakini si tulikubaliana kwamba hilo shamba tuwaachie wao?
Sasa kama ilikuwa ni hivyo, pengine basi uliwakabidhi, maana ni miaka mingi imepita.
Hapana. Hapana bwana. Mimi sijawahi kukutana nao wakati huo mpaka hivi leo. Na wala hata sijawahi kugusa hizo hati.
Wewe Lydia, ina maana hapo unaona kuna mashine ya miti sio?
Shikamoo.
Kwa shikamoo ndio umeona kitu cha maana sana. Hivi umekuwa nani kwanza hapa nyumbani? Eh? Umetoka hapa bila kuaga, unarudi tena unatupitiliza tu kama utujui. Wewe ndio mwenye mji hapa, si ndio?
Lydia, una tatizo lolote mwanangu?
Hilo sio swali la kumuuliza wakati amekiuka kabisa taratibu za hapa nyumbani. Alafu mume wangu wewe ndo unaelewa huu ugonjwa hapa nyumbani. Majuto ni mjukuu. Maana mimi kila nikiongea naonekana mbaya. Wewe unasimama upande wake. Lakini hujui unachokitengeneza kwa huyu mtoto. Unaendelea kumjengea kiburi, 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 siku ya mwisho atakushinda. Mzaa mzaa kutumbua usaa. Shauri zako.
Hebu usiongeze mengine. Mwache mtoto akapumzike ndani. Hujamaliza haya, unaongeza mengine muda huu huu tu. Hebu nenda mwanangu ukalale.
Unaona sasa ulivyosimama upande wake. Haya, endelea na watoto wako.
Kuna wakati mwingine uwe na hekima na busara ya mzazi kama mzazi.
Sasa unadhani kutompa nafasi ya kukueleza ndio utakuwa umetatua chochote?
Mama, yaani kwa sasa namchukia sana Lydia. Natamani hata kutu na tufani impige na afe mbele ya macho yangu.
Mpaka hapo unamhukumu kwa hisia zako tu, na hautapata ukweli kama hujampatia nafasi ya kumsikiliza.
Najua atanidanganya tu. Kwa nini nimpe nafasi wakati najua matokeo ya majibu ni kunidanganya? Siwezi kumpa nafasi.
Mwanangu, maisha ya mahusiano yana changamoto nyingi sana, na changamoto kubwa zaidi ni ukweli na uaminifu. Sio binadamu wote wenye karama hizo. Kinachosaidia maisha yasonge ni kujenga imani kwa mwenza wako, sawa baba?
Ma, hilo ni jambo gumu sana kwangu, hasa baada ya kuwa na asilimia kubwa kwamba mwisho wa siku atakuja kuwa mdanganyifu kwangu.
Ni kweli, lakini ukiendelea kuwa na msimamo huo, jiandae kuanza upya katika mahusiano yako kila siku, kwa sababu hakuna binadamu aliyezaliwa akiwa mkamilifu.
Hivi mapenzi yote yaliyokuwa anayosubiri kwangu, haya ndiyo malipo yake.
Haya ndo mapenzi yaliyokuwa akiyahubiri kwangu. Ngoja nimpigie nimchane kwa alichonifanyia.
Acha kupiga arafa dakika tatu.
Lakini kwa upande mwingine ana haki ya kunifanyia hivi kwa sababu nimemkosea. Kwa nini nikipe nguvu alichonifanyia ambacho ni cha kawaida, badala ya kuangalia kibaya nilichomfanyia?
Kwa hiyo mpaka sasa umejifikiriaje?
Mama, sidhani kama naweza nikawa na ujasiri wa kumsikiliza kwa Kwa sababu najua mwisho wa siku atanidanganya tu.
Sawa, huo ni msimamo wako, lakini mimi nishakwambia kila kitu. Hakuna binadamu aliyekamilika.
Lakini hapana. Pamoja na kwamba nilimkosea, ila sio busara kumwacha ajione yeye hana makosa. Lazima na yeye ajue ukubwa wa kosa lake pia.
Wacha mimi nirudi nyumbani, ukiwa na chochote utakuja kunieleza. Vipi? Mbona huongei tena? Kuna nini katika hiyo simu yako?
Hapana kitu. Tena nikusindikize.
Unayemweka kwa moyo ndo huyo anekupa mateso. Oh, nakosa pa kushika na shida zimenijaa, nahisi miujiza ama nyota imefuba. Oh, nateswa sana na usaliti, huku napambana nishinde dhiki. Namuomba Mungu anibariki, maana nashindana na ibilisi. Oh, ah, mimi ni shujaa, mimi ni shujaa. Oh, mimi ni shujaa, mimi ni shujaa. Oh, shujaa. Mimi ni shujaa. Yeah, shujaa. Yeah. Mimi ni shujaa. Oh, shujaa. Mimi ni shujaa. Shafuta machozi mimi. Mimi ni shujaa. Nikaanguka nikaamka. Mimi ni shujaa. Bado napambana mimi. Mimi ni shujaa. Oh, mimi ni shujaa.